Wale wadau wetu walioweza kutuchangia kwa hatua moja ama nyingine. Mwenyekiti wa Mgeni Ndondo Cup hapa alisema kwamba ligi hii haina mdhamini wa moja kwa moja, lakini mimi mkuu wa wilaya kwa kweli niendelee kuwashukuru wale wote waliotuunga mkono na hadi leo tukaweza kufikia fainali hii. Napenda niwataje kwanza wenzetu wa St. Marine ambao hawa tulianza nao tokea season ya mwanzo. Kwa kweli walitushika mkono. Haya makombe ambayo tunayatoa wao wamesema sisi tutahakikisha kila mwaka tunabadilisha makombe. Kwa kweli tunakushukuruni sana. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana Zipa, niwashukuru TRA, ZRA ambao leo pia tutawapatia vyeti vya shukurani hapa kwa sababu wameendelea kutushika mkono katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Niendelee kuwashukuru Ayana Hoteli, Manta Resort, lakini pia Pemba Paradise. Niendelee kuwashukuru tena CTS, kanisa letu lile lililoko Makangale, na wao tumeanza nao vizuri tokea awamu ya mwanzo. Vile vile ni shukuru pia uongozi wa kanisa la Anglikana lililoko Wete Pemba. Pia niwashukuru sana masheha wangu, kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waheshimiwa masheha na wao hawakukaa nyuma kuhakikisha wananiunga mkono. Kile kidogo walichonacho wakasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli na sisi tunakupa mchango wetu, tunaomba utupokelee. Nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya hii ya Micheweni. Nimshukuru Pacha pia naye kwa msaada wake mkubwa, lakini bila kumsahau afisa mdhamini Wizara ya Fedha, na yeye tumeona namna gani alivyoendelea kutushika mkono. Vile vile nimshukuru afisa mdhamini Wizara ya Nishati, hayupo hapa leo lakini salamu zangu atazipata. Bila ya kuwasahau Chama cha Mapinduzi CCM oye, na wao pia wamehakikisha tunakwenda mguu kwa mguu kwenye kombe letu hili. Bila ya kusahau viongozi wa vyama vya siasa, mwenzetu ADC, mwenyekiti wa bodaboda ndugu yetu Mkorea, kwa kweli na yeye amenipambania sana kuhakikisha kombe letu hili tunalifanikisha. Na wafanyabiashara mbalimbali, kuna wafanyabiashara walijitolea leo hii kutupatia chakula kamati ya Mgeni Ndondo Cup. Binafsi ni washukuru wananchi wote wa wilaya hii ya Micheweni kwa mashirikiano yao makubwa, bila ya kuisahau kamati yangu ya ulinzi na usalama. Wamekuwa wakinishauri vyema muda wote, wamehakikisha kwamba fainali hii ya Mgeni Ndondo Cup inabakia kuwa salama. Binafsi ni mshukuru OCD kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa kweli OCD alihakikisha muda wote wa ligi hii hakuna mtu ambaye amepigwa. Na ndugu mgeni rasmi, umejionea kwa macho yako, watu wapo wa kutosha, lakini tumebakia salama.
Lakini nasema jambo moja tu kwamba dhamira ya jambo hili pamoja na kucheza mpira, lakini yameelezwa mambo mengi tu, ikiwa masuala ya udhalilishaji, masuala ya risiti za electronic, mambo ya utoro. Naomba kwamba haya tuyafanyie kazi kwa vitendo, isiwe tumekuja kucheza mpira alafu tukaondoka naye, ili kipindi kitakachofuata tuone kwamba tumepiga hatua ya kiasi gani kutoka hapa tulipokuwa. Nashukuru sana.
Jambo la pekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya sio tu kama inatoa ujumbe wa kuibua vipaji vya mpira wa miguu, lakini kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunazungumza, kwani katika mpira wa miguu ndio sehemu pekee ambapo tunawapata wananchi kwa wingi kama ambavyo unaona leo wamejitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa jumbe ambazo zilikuwemo katika mashindano yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup, tulikuwa tunazungumzia kuhusu utoro mashuleni. Kama tunavyofahamu, kama utoro mashuleni ni miongoni mwa majanga ambayo yalikuwa yanaikabili wilaya yetu ya Micheweni kabla ya kuanza Mgeni Ndondo Cup. Lakini kupitia Mgeni Ndondo Cup tumetumia fursa hii kumsaidia mkuu wa wilaya kuwafikia wananchi, na hadi leo wilaya ya Micheweni tumeibuka kidedea miongoni mwa wilaya ambazo zimerudisha wanafunzi wengi ambao walikuwa hawaendi mashuleni. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa tunazungumzia swala zima la kataa risiti za mkono na dai risiti electronic.
Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais tokea alipoingia madarakani alikuwa ni mhimizaji namba moja wa kukusanyaji mapato ambayo yalikuwa mapato haya ndio ambayo anaenda kutupa maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi ambayo nitakiwa niyazungumze, lakini kutokana na muda na watu wana hamu ya kusikia kile ambacho umekuja nacho. Nilete ombi moja, Mheshimiwa mgeni rasmi. Siku zote tunakuwa tunaendesha mashindano yetu haya, lakini tuna kilio. Kilio chetu kikubwa ni kilio cha mdhamini wa kudumu katika mashindano haya. Naamini kwa ujio wako leo katika viwanja hivi, nina imani utatupatia mdhamini wa kudumu ili inapofika fainali ya season 5 tuwe hatuhangaiki sana kutafuta nani wa kumpa zawadi na yupi wa kwenda kumuomba. Baada
Awamu ya nne ya mashindano haya ya Mgeni Ndondo Cup yalifunguliwa ufunguzi wake siku ya tarehe 16 mwezi wa 9 katika viwanja vya Wingwi Mapofu. Mgeni Ndondo Cup, Mheshimiwa mgeni rasmi, inajumuisha timu zote ambazo zimo katika wilaya ya Micheweni. Baada ya kukusanya timu hizo tulipata idadi ya timu 49. Baada ya kutimiza timu hizo 49, kwa vile wilaya ya Micheweni ina majimbo manne, tukacheza katika mtindo wa kutoana na hatimaye tukapata timu 16 bora, tukaendelea kuingia robo fainali, hatimaye tukafika nusu fainali, na leo hii timu ya Vijana Leo na timu ya Meya Star leo wamecheza mchezo wa fainali, na kama tunavyoona timu ya Vijana Leo imeibuka kuwa mshindi wa awamu ya nne wa mashindano yetu ya Mgeni Ndondo Cup. Hongereni sana Vijana Leo kwa kuwa wawakilishi wetu wapya ambao mnaingia katika daftari jipya la kuchukua kombe hili la Mgeni Ndondo Cup.